Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 13 mwezi wa 10 2020, siku ya Jumanne, ikiwa ni mwezi wa Rozari Takatifu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya moyo wa majitoleo kadiri ya haki na upendo wa kimungu. Somo letu la leo litatoka katika Injili kadiri ya Luka sura ya 11 aya 37 hadi 41. Karibu tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, alivifanya vya nje si yeye alivifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka kama vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linafundisha kuwa na ishara ya ndani na shukrani kwa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, siku ya leo na hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Rozari, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili kadiri ya Luka sura ya 11 aya 37 hadi 41, anapokaribishwa katika nyumba ya Farisayo na kushiriki naye chakula, ndipo alipoanza kula bila kunawa. Kwa tendo hilo alilofanya Yesu lilimshangaza sana Farisayo huyo, na ndipo Yesu akisha kutambua mshangao wa hao waliokuwa nao mezani, akaanza kuwafundisha umuhimu wa kusafisha ndani kabisa mwa mioyo, ambamo ni hazina ya mambo mengi yaliyo mema na mabaya. Yesu anadhihirisha wazi undani wa mioyo ya Mafarisayo kwamba imejaa unyang'anyi na uovu mbele ya Mungu. Katika hali ya kawaida, usafi ni jambo linalosisitiza sana na halina budi kutiliwa maanani. Usafi wa nje na wa ndani ni muhimu. Mara zote watu huona kitu ni kisafi au kichafu katika hali ya nje tu, lakini hali ya ndani ni ngumu sana kutambua kwa kadiri ya uwezo wetu wa kibinadamu. Ndipo Yesu aliye Mungu mtu katika siku ya leo anataka kutufundisha usafi wa ndani kuwa ni muhimu zaidi kuliko hata usafi wa nje. Hiyo yote ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu fikra na mawazo ni mambo ya rohoni ambayo ni ngumu sana kuonekana na watu ila Mungu peke yake. Hivyo tunapaswa kuwa safi kabisa rohoni mwetu. Fikra safi hupelekea matendo mema, lakini fikra mbaya hupelekea matendo mabaya ambayo ni dhambi. Hivyo tutakuwa wakosefu mbele ya Mungu na tunajitenga na upendo wake. Mafarisayo ambao ni walimu wa sheria na viongozi wa dini katika kipindi kile waliweza kutunga sheria ambazo zilikuwa mzigo mkubwa kwa watu na pia zisizokuwa na manufaa makubwa kwa watu, ila ilikuwa ni kwa manufaa yao, na hiyo yote ilikuwa kwa sababu ya hali ya uchafu mioyoni mwao na fikra zao. Mafarisayo hao walipenda sana kuvaa kanzu ndefu, ikiwa ni ishara ya nje ya kujionyesha kuwa watu wa dini na kutaka kupewa heshima na watu kwa nyadhifa walizokuwa nazo katika dini ya Kiyahudi. Ndipo Yesu katika fundisho lake la kusafisha kwanza ndani anawakemea Mafarisayo kwa tabia zao za kujiona ni watu wa haki na wasiohitaji kutubu, na pia kwa tabia yao ya kutotenda haki na kutotimiza matakwa ya Mungu Baba yetu. Hivyo Yesu Kristo anaposisitiza juu ya usafi wa ndani, hapa tunaweza kupata maana tatu za msingi ambazo ni: mosi, kwa kuwa watu wa majitoleo, yaani kutoa mahitaji kama vile vyakula na vinywaji kwa watu, hasa wahitaji, kwa sababu ukiwa na moyo safi na mawazo safi utaweza kuona shida za ndugu yako na hivyo kuwasaidia.
Mafarisayo kama viongozi wa jamii ni lazima wajibidishe na kuhakikisha kwamba watu wanajipatia mahitaji kwa haki na kwa upendo zaidi. Yesu anatufundisha kuwa yatupasa watu wote kujitoa kutoka ndani ya mioyo yetu bila kutaka umaarufu au manufaa binafsi ya kuonekana mwema machoni mwa watu, bali tujitoe kwa ajili ya manufaa ya watu wengine ili waonje uthamani wao katika jamii. Tukitoa mawazo au mambo yote mabaya yaliyopo ndani ya mioyo yetu, hivyo tutakuwa tayari kufanya mambo kwa haki na usawa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Hivyo tutaondokana na tabia ya unafiki iliyodhihirishwa na Mafarisayo. Pili, majitoleo yetu yawe kwa ajili ya watu wengine ni moja ya sehemu ya msingi katika desturi zetu sisi tulio Wakristo. Tusipojaza unyang'anyi na uovu katika mioyo yetu kama Mafarisayo, hapo tutadhihirisha usafi wa mioyo yetu ambamo upendo wa kimungu utajaa na hivyo kuudhihirisha mbele ya ndugu na majirani wetu ambao ni wahitaji, na hivyo kuwajali na kuwasaidia katika mahitaji yao mbalimbali katika maisha yao. Tatu, majitoleo yetu yanatakiwa kuvuka mipaka katika kuwasaidia wengine wanaohitaji msaada, kwani mhitaji ni yeyote yule katika jamii ambaye anapungukiwa na kitu fulani katika kuishi kwake, na hasa katika kuhusiana yeye na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, moyo safi na wa upendo wa kimungu haupaswi kuishia katika kuwasaidia wale walio Wakristo tu, bali kwa watu wote tunaoshirikiana nao katika jamii zetu. Mtu aliye safi kiroho hafungwi na udini, ukabila, rangi, utaifa, cheo na hata hali za kimaisha katika kuwasaidia wengine. Ndugu zangu katika Yesu Kristo, somo la Injili ya leo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka sisi watu wote tuwe safi katika mioyo yetu, yaani tuache mambo yote yasiyofaa wala kumpendeza Mungu, lakini fadhila za Kikristo ambazo ndizo tunu zetu zidi kububujika katika mioyo yetu kwa kuwasaidia wenzetu, huku tukiwa na watu wenye upendo, hekima, ibada, haki, amani, huruma, uchaji, matumaini na unyenyekevu, viwe kwanza kwa manufaa ya wenzetu ili kupata wokovu na kwa ajili yetu pia. Ndugu zangu, daima tukumbushwe na kuongozwa na methali isemayo, kutoa ni moyo wala si utajiri. Mwisho, tuombe neema ili tutoapo matoleo yetu basi tutoe kwa moyo wote na bila kinyongo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Willibrod Fene wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Inasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.